Maandamano ya kizazi kipya Gen Z yameingiliwa na majangili. Majangili hao kwa zaidi ya saa 5 waliwahangaisha wenyeji wa eneo la Kangemi jijini Nairobi kwa kuwaibia na kuwapora baada ya kufunga barabara kuu ya Waiyaki Way. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Frederick Muitiriri ni kwamba ilibidi kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei kufika Kangemi na kuzuiwa kuibiwa kwa duka moja kuu eneo hilo. Kumbuka kwamba mtazamaji, maandamano haya yalikuwa yamepangiwa siku ya leo yalikuwa ya kufunga jiji kuu la Nairobi, watu wasiingie, huku maeneo kama vile Mombasa Road, Ngong Road, Waiyaki Way pamoja na Thika Road, barabara hizo zikiwa zinaathirika. Naam, hii ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwenzangu Frederick Muitiriri kutoka maeneo hayo ya Kangemi. Vilevile ni kufahamisha kwamba kutoka Migori kule Rongo, mtu mmoja ameuawa huku watu kadhaa wakiripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Hata hivyo, wafanyabiashara vilevile walikuwa wanatumia silaha butu kukinga biashara zao. Sasa hivi tupate taarifa hiyo yake Frederick Muitiriri.
Mawe, mawe na mawe zaidi. Upande huu vitoza machozi. Hapa hakuna waandamanaji wa kizazi kipya Gen Z, ila wengi wa hawa ni wakora ambao kwa takriban saa 3 walikuwa hapa kumpora yeyote alikuwa anapita. Awali tulipofika hapa hakukuwa na vurugu, na maafisa wa polisi wachache ambao walikuwa hapa walionekana bila kazi nyingi za kufanya. Hata hivyo, ghafla bin vu, vijana karibia 50 walifika hapa na kuanza kurusha mawe kwa kasi. Ikawa ni vitoza machozi na mawe zikikutana angani. Mawe yalitoka pande zote tatu na kutupata hata sisi wanahabari. Kwa kiupole wakaanza kuwasukuma maafisa wa polisi wakielekea jijini Nairobi. Haikuchukua dakika 30 kabla polisi hao kulemewa. Wakaondoka na wengine kujeruhiwa wakitoroka, na kundi hili ambalo kwa sasa lilikuwa limeongezeka na kuwa makumi ya waandamanaji wakaanza kuwakimbiza. Katika pilka pilka hizo, aliyekuwa amesimamia kikosi hiki aliondoka na pikipiki na kuelekea upande wa Nairobi. Waliokuwa karibu nasi wakatuelezea vijana hao walikuwa wanaelekea hapa kwenye duka hili la jumla la Quickmart ambako walikuwa wanataka kulipora. Wachache waliokuwa hapa wakalinda lango. Dakika 15 baadaye, vikosi zaidi ya 15 vikiongozwa na maafisa kukabiliana na ghasia GSU vilifika hapa vikiongozwa na kamanda wa Nairobi Adamson Bungei. Kwa dakika za kuhesabu, vijana hao walikuwa wametawanyika na polisi wakaliokoa duka hilo. Ila vijana hao walirudi nyuma na wakaendelea kurusha mawe na kukabiliana na polisi hao. Tukiondoka mwendo wa saa 11 jioni, bado barabara hii ya Waiyaki ilikuwa imefungwa, ila ilikuwa inafunguliwa kwa upande mmoja na maafisa wa polisi. Jijini Nairobi, waandamanaji walikuwa wachache mno ikilinganishwa na wiki jana. Vijana hao ingawa walikuwa wanazushiana na polisi, hawakufika barabara ya Kimathi. Barabara zingine kama ile ya Mombasa eneo la Mlolongo hadi Kitengela, hapa kulikuwa kumefungwa. Polisi wakawa tu wamenyamaza. Inasemekana waliokuwa wanapitia barabara hii ya juu walikuwa wanapita hapa wakitakiwa kununua matawi ili wapite. Kwa zaidi ya saa 7 barabara ya Waiyaki imeshuhudia vurugu baina ya maafisa wa polisi na wale waandamanaji. Waandamanaji kwa wakati mmoja wakafunga barabara ambayo inaingia Nairobi kutoka Nakuru kwa zaidi ya saa 5. Frederick Muitiriri, NTV, Nairobi.
Naam, asante sana Fred kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hebu sasa tuone hali ikoje mtaani Kangemi kulikokuwa na vurumai mchana kutwa. Brian Mushiri, ripota wetu, yuko maeneo hayo. Brian, hebu tufahamishe kwa sasa hali imetulia au namna gani?
Naam, shukran sana Nick kutoka upande wa pili wa studio. Kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja katika barabara kuu ya Waiyaki Way eneo la Kangemi pale ambapo imekuwa ni siku ya vuta ni kuvute. Vijana ambao wamekuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi siku nzima, bado shughuli hiyo wanaendelea, lakini kidogo kidogo sasa maafisa wa polisi wameweza Kuwaregesha vijana wale mule ndani mwa vijijini humo ndani Kangemi. Hapa tuliposimama sasa ni katikati wa barabara hii, ni barabara kuu ya Waiyaki Way. Upande huu ni eneo tu ambalo ama ni njia tu ya magari kurejea katikati mwa jiji la Nairobi, na tunazidi tu kufuatilia hali ilivyo. Dakika chache zilizopita bado maafisa wa polisi walikuwa wanafyatua risasi hewani pamoja na vitoa machozi ili kuwatawanya wale vijana. Tumeona magari ya uchukuzi ambayo yanakuja maeneo haya ya Kangemi kuelekea Kikuyu yamelazimika kuwashusha abiria katika makao makuu ya kituo ama taasisi za Communications Authority, na basi wale abiria wanalazimika kutembea kiguna njia, bado vitoa machozi vinalipuliwa hewani. Wale wa abiria wanahitajika kutembea tu hadi maeneo ya Kangemi na kule ambapo wanaendelea. Maafisa wa polisi kwa sasa wamekabiliana na vijana wale. Barabara bado inaendelea kufunguliwa, na ndio sababu unaona magari yanakuja moja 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 moja, lakini hali bado ni ya mshike mshike. Bado kuna wale ambao wameshtuka, kuna wale ambao wanahisi bado kuna tashwishi, lakini tunazidi tu kuwasikiza, Nick.
Asante sana Brian Mushiri, zidi kuwa macho yetu.